Naibu Waziri wa Ardhi Angellah Mabula amemwagiza kamishna wa ardhi kuanza mara moja mchakato wa kufuta hati miliki katika eneo la ghala la taifa la chakula la Kibirizi, akidai kuwa mchakato huo una mianya ya rushwa, lakini pia umekiuka maagizo ya mahakama ya mwaka 1997. Ametoa maagizo hayo baada ya kubaini kuwa sehemu ya eneo hilo limemilikishwa kimakosa kwa mfanyabiashara mmoja, kama ambavyo anatueleza Jacob Ruviro.
Naibu Waziri wa Ardhi amefika hii leo asubuhi kwa ziara ya siku mbili, ambapo alipokea taarifa ya idara ya ardhi kila halmashauri kabla ya mkoa nao kukiri kuwa kasi ya upimaji wa ardhi na umilikishwaji viwanja hairidhishi.
Kwenye mpango ambayo tayari mkoa umeshaidhinisha kazi zifanyike, imeidhinisha, imetoa vibali kwa ajili ya kupima viwanja 2555 kwa upande wa Uvinza.
Hapo ndipo Naibu Waziri Angellah Mabula akawajia juu wakurugenzi wote wa halmashauri nchini ambao wanasuasua katika suala la upimaji na umilikishaji wa viwanja.
Sasa wewe ndo mwenye mamlaka ya kupanga mji wako, unatakiwa upime viwanja, kwanza upange, upime na umilikishe. Sasa ukikaa bila kufanya, unategemea wizara ndio ije kufanyie? Kuna rasi ambaye anaangalia mwenendo mzima wa utendaji, kuna dasi anaangalia, lakini mkurugenzi ndio yuko na yule mtumishi. Wakurugenzi, rekebisheni taratibu zenu za utendaji. Kwa nchi nzima kuna wakurugenzi wachache tu wanaojitambua na kuona kwamba swala hili ni la kwao.
Kisha naibu waziri akaelekea eneo hili la ghala la taifa la chakula National Milling Kibirizi na kutoa maelekezo kwa kamishna wa ardhi kufuta hati miliki ya ardhi yenye ukubwa wa mita za mraba zaidi ya 80,000 inayodaiwa kutolewa kimakosa kwa mmoja wa wafanyabiashara aliyenunua kihalali kwa milioni 25 mwezi Machi mwaka 1997.
Hii hapa ya tarehe 14 mwezi wa 6 2017, iliyokuwa certified ni ya tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2018. Maana yake nyaraka zote hizi mbili si sahihi, ni forgery imefanyika hapa. Kwa hiyo mimi maelekezo yangu kama serikali ni kwamba hati hii mchakato wa kufutwa uanze kufanyika na mmiliki aliyenunua wafanye subdivision, apewe kile kipande alichonunua na sio kumilikishwa eneo lote mali ya serikali.
Ndivyo naibu waziri wa ardhi anavyohitimisha ziara yake kwa leo Kigoma, ambapo kesho ataelekea Uvinza. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.